You are watching Darasa Online.
Karibu ndugu mwanafunzi wa kidato cha sita na watazamaji wengine wa kipindi hiki cha Darasa Online. Ninakukaribisha kwa majina, naitwa Mwalimu Kayaga Ntengo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Ahmes iliyoko Bagamoyo. Leo tutaangazia mwendelezo wa mada kuu ambayo inaitwa usanifu wa maandishi,
You are watching Darasa Online.
na mada ndogo ambayo inaambatana nayo ni mbinu za kisanaa au mbinu za kifani ambazo tutazishughulikia zaidi katika upande wa matumizi ya lugha. Awali ya yote, ni vizuri tutambue malengo mahususi ya kazi hii tuliyonayo mbele yetu kwa kipindi hiki. Cha kwanza ni kubaini au kutathmini ubora wa kazi ya msanii ambayo tutakuwa tumepewa wakati wote utakapokuwa unashughulikia kazi hiyo. Cha pili ni kubainisha vipengele ambavyo vimejitokeza vya kisanaa ambavyo kama leo nilivyoelekeza awali vitahusisha matumizi ya lugha. Halafu tatu, tutaweza kujipitisha katika swala zima la mbinu za kujibu maswali, tukitambua kwamba hii ni mada muhimu sana katika kazi yetu ya kujiandaa kwa mitihani. Ni vizuri tuiabiri vizuri, tuielezee vizuri, na pia tubaini maswali ambayo ni changamoto kwa wanafunzi wengi, lakini naamini kupitia kipindi hiki cha Darasa Online tunaweza kumaliza tatizo hilo au kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Sasa tuelekeze mawazo yetu katika vipengele hususan vifuatavyo. Kwanza ni utangulizi, ambapo tutapitia istilahi muhimu za mbinu za kisanaa ambazo zinajitokeza katika matumizi ya lugha. Na upande wa pili au hatua ya pili, tutaingia kwenye vipengele muhimu vya matumizi ya lugha, ambapo hasa tutavizungumzia tukieleza kimoja baada ya kingine ili tupate uelewa sahihi wa kwamba vipengele hivi tukivieleza vizuri, basi ndivyo tutakavyovitumia kujadili au kujibu matini ambazo tutakuwa tumepewa na maswali yake. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya ufafanuzi huo, ni vizuri sasa tutaingia kuingia kwenye masuala ya mbinu za kujibu maswali. Na nadhani ndio kiu hasa ya mwanafunzi, kwamba mwanafunzi anapenda aeleweshwe namna gani anajibu swali kulingana na mada aliyojifunza. Kwa kuanza na utangulizi, basi tuelewe kuwa swala la usanifu wa maandishi linahusisha ufundi wa msanii katika kutumia mbinu anuai za kisanaa kwa lengo la kufikisha ujumbe wa kazi yake ya fasihi. Hiki ndio kipengele muhimu ambacho tunaweza kukiona kuwa ndio azma ya msanii anapoandika kazi yake.
Tukumbuke kwamba kipengele hiki ni usanifu wa maandishi. Kwa hiyo tunashughulikia sana maandishi ambayo yatakuwa yametungwa au kuletwa kwetu na msanii huyu. Bila kupoteza wakati, pia ni vizuri kufahamu istilahi inayohusu matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha kimsingi ni kipengele kipana ambacho kinachukua nafasi kubwa au pana zaidi ukilinganisha na vipengele vingine vya mbinu za kisanaa. Kwa kuwa vipengele vingine vya mbinu za kisanaa ni kama vile mtindo, muundo, wahusika na mandhari. Lakini hiki cha matumizi ya lugha kina wigo mpana. Kwa kuwa vipengele hivyo kama nilivyoeleza awali ni vingi, basi ni vizuri tuvipitie kimoja kimoja. Lakini tutambue hasa matumizi ya lugha ni nini. Ni mbinu za kisanaa zinazohusisha uteuzi maalum wa maneno katika kazi ya fasihi ili kufikisha ujumbe. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kupita kwenye maeneo yanayohusiana na jukumu hili. Tutathmini, je, mtunzi wa matini hiyo ameweza vipi kuandika kazi yake akihusisha uteuzi wa maneno maalum au uteuzi maalum wa maneno ambao umewezesha yeye kufikisha ujumbe aliyoutarajia kwa hadhira yake. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho tunakiangalia sisi kama watathmini. Kumbuka wewe unapofanya kazi hii haufanyi kazi kama msomaji wa kawaida. Unasoma lakini unafanya kazi hii kama mtathmini ambaye unatambua ubora na udhaifu kama upo wa matini yoyote. Sasa tujikite kwenye vipengele muhimu ambavyo tutavitumia kuhusiana na matumizi ya lugha ambavyo kimsingi tunavitumia moja kwa moja katika kazi yetu. Kipengele cha kwanza kabisa ni ugumu au wepesi wa lugha. Ugumu au wepesi wa lugha. Kazi mojawapo ya mtathmini katika kazi hii anayoifanya ni kutathmini kama kwamba matini hiyo imetumia lugha nyepesi au imetumia lugha ngumu. Kwa hiyo ni wajibu wa mtathmini kuisemea hali hii ili kwamba matini hiyo iweze kupimwa ubora wake na iweze kufikisha lengo ambalo lilikusudiwa. Kwa hiyo wepesi wa lugha kwa maneno rahisi ni vile ambavyo ametumia maneno ambayo ni ya kawaida katika jamii inapowasiliana. Kwa mfano maneno ya kawaida yakitumika, basi tunasema lugha nyepesi imetumika. Lakini ugumu wa lugha ni pale ambapo inahitaji watu wenye elimu ya juu kutambua nini maana ya kipengele fulani au maneno fulani yaliyotumika. Mathalan, tutaweza kukumbuka kama kwa wale baadhi yenu mmesoma kitabu cha Nagona na Mzingire, si sawa na kitabu cha Abunuwasi au cha Kalumekenge, cha hadithi ya Kalumekenge. Maneno yanayotumika katika matini hizo mbili au vitabu hivyo viwili yanatofautiana katika kumfanya mtu aelewe kwa wepesi au kwa ugumu. Kipengele kingine tutakachoshughulikia ambacho huwa tunalazimika kukiona ni muhimu tukifanye ni kipengele cha msamiati. Hapa msamiati tunaweza kusema ni uteuzi maalum wa maneno au uteuzi wa maneno maalum. Kuna baadhi ya watunzi au wasanii hutumia sana maneno ambayo si ya kawaida.
Lakini lengo ni kuleta mvuto katika matini ili hadhira iweze kupata ujumbe wake vizuri. Kwa mfano, anaweza akatumia mfano neno la kawaida tu, kisu. Lakini kisu hicho akawa anakielezea ni kitu kingine katika jamii. Kisu. Anaweza pia akasema cheti. Anakikuza cheti kwamba cheti watu hutafutana. Lakini uteuzi wa neno hili cheti, lengo lake ni kufikisha ujumbe mahususi. Ni neno la kawaida, lakini analipa hadhi tofauti na cheti ambacho tunakiona mtaani au tunakuwa nacho. Lakini pia kuna msamiati au uteuzi wa maneno ambayo yako kinyume. Ninajenga na ninabomoa. Mtu anaweza kusema hivyo, mimi ninajenga na ninabomoa. Maneno hayo ni kinyume. Kwa hiyo mtunzi akiwa ameamua kutumia maneno hayo, napo tuangalie pia ni mbinu mojawapo ya kisanaa ambayo inahusika katika uteuzi huu. Kipengele kingine ambacho tunakiangalia katika kazi hii ya uchambuzi wa mbinu za kisanaa kwa matumizi ya lugha ni swala zima la semi. Lakini ibainike kuwa semi hizi ziko katika kategoria au vipera vingi. Kwanza kuna methali, kuna nahau, lakini pia kuna vitendawili, kuna semi nyingine ambazo zinaitwa hata misemo, na hata misimu inaweza ikaingia humomo. Kwa hiyo kazi hii tuitambue kuwa ni kazi nyeti ya mtunzi katika kufanikisha lugha yake iweze kueleweka vizuri. Na kwa kuwa methali, nahau na vitendawili ni somo ambalo linajulikana tangu kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na kuendelea, sina haja sana ya kufafanua, lakini utakapoona methali kwa mfano mgaagaa na upwa hali wali mkavu, hauchi hauchi unakucha, ni wazi kwamba mwandishi hapo ana lengo la kukufikishia ujumbe mahususi katika kipengele hicho. Kipengele cha nne ambacho tunahitaji kukizungumzia katika matumizi ya lugha ni kipengele kinachohusiana na utumizi au uteuzi wa taswira, picha, ishara, na wengine huita hii ni jazanda, au wakati mwingine tu ni lugha ya picha. Labda niweze kusema hivi au tuweze kusema hivi. Kwa hiyo katika kipengele hiki tunaona kuwa mwandishi ana azma ya kuleta mvuto wa kipekee pale anapoteua maneno, lakini maneno hayo hayaashirii kitu halisi kama kilivyo. Tutaona katika matini zetu kwamba baadhi ya majina ya vitu yametumika kuwakilisha dhana nyingine. Kwa hiyo picha unayokuwa nayo wewe msomaji au hadhira, kimsingi ni picha inayokutafakarisha kwamba hapa mtunzi hazungumzii labda mbuzi. Kwa mfano, unaweza kuwa umewahi kusoma shairi la paka, paka na kuwasa acha wizi, lakini pale anayezungumziwa si paka, bali anazungumziwa mtu ambaye ana tabia ya wizi au ana tabia ya udokozi. Kwa hiyo katika maneno hayo tukumbuke kwamba kipengele hiki ni muhimu sana katika kuazimia ubora wa matini ya kazi ya fasihi ambayo tutakuwa tunayo mbele yetu. Kipengele kingine cha tano ambacho tunakishughulikia ni lugha za kigeni. Lugha za kigeni. Lengo hasa la kuingiza lugha za kigeni kimsingi si kwamba mwandishi hajui lugha ya Kiswahili. La hasha. Kimsingi hapa tunakubaliana kuwa anataka kukuletea dhana ya uhalisia wa wahusika ambavyo wanazungumza watu wa mtaani.
au watu wa kawaida katika mazingira yao ya maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo tukumbuke kwamba fasihi ina lengo la kuleta uhalisia ambao umemfanya mtunzi akuoneshe uhalisia huo akiwa anakupa ujumbe pia kwamba ujumbe huu ni kutokana na uhalisia wa mtaa fulani. Kwa hiyo kama ni mazingira ya labda tuseme hata chuo kikuu, tunafahamu wanafunzi wa chuo kikuu wengi, hata wanafunzi wa elimu ya sekondari huwa wanatumia sana lugha za kuchanganya, lugha ya Kiswahili na lugha ya kigeni. Kwa mfano anasema mimi of course nitamlipa. Anaweza hata akaweka na alama ya kushangaa pale. Maneno haya hapa yanaonyesha kuwa pengine anataka kuonesha jinsi mhusika alivyo na kipaji cha juu cha elimu cha kutaka kuonesha kwamba ana elimu ya kuweza kujua Kiingereza na Kiswahili, lakini wakati mwingine ni maneno ya kawaida ya mtaani ambayo watu wameyazoea kuyatumia siku kwa siku, na ndio uhalisia wenyewe ambao tumesema kwamba mtunzi anataka kukufikishia. Lakini kipengele kingine cha matumizi ya lugha ni tuseme ni lugha za makabila, ikiwemo pia na lugha za mitaani. Lugha za makabila na lugha za mitaani. Wakati mwingine hizi huitwa hata misimu. Tutambue kuwa wakati mwingi si rahisi tukaona wahusika wetu katika kazi ya fasihi au matini wanatumia lugha ile ile ya kawaida, na mara nyingi hata lafudhi yao baadhi ya wahusika huonekana kuwa tofauti. Kwa hiyo hata uteuzi wa maneno yale, mwandishi ana lengo la kukuletea uhalisia akiwa amekuletea picha hii, na ndipo ambapo tunaweza kuiona hali halisi kwamba matumizi ya maneno kama haya yanaleta picha halisi ya uhalisia, lakini ujumbe pia unafika, kwa sababu yale maneno sio kwamba hayana maana, bali yamebeba maana. Wewe utakapokuwa unajibu swali, pamoja na kuyataja maneno hayo, tukumbuke kwamba ni lazima tuingize kipengele cha ujumbe, kwamba hiki ni kipengele cha mbinu za kisanaa, yani fani, lakini lazima kifananishwe au kihusishwe na suala zima la ujumbe au maudhui ambayo yanapelekwa kwa hadhira. Kwa hivyo huu mfungamano ni lazima tuukumbuke muda wote wakati tunazungumzia. Mathalan, swala zima la lugha za makabila, anaweza akasema kama vile anamuigiza mtu wa kabila fulani, thema. Hii ni kama lafudhi, thema tu, badala ya kusema sema tu. Haya maneno ukikuta mtu anasema hivyo, pengine anataka kubainisha uasili wake au uasili wa muhusika na tabia yake, ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anapenda masuala ya asili ya lugha za kwao, basi anaweza akaingiza kipengele hiki mtunzi, ili wewe uweze kupata neno halisi au ujumbe halisi huo. Na wakati mwingine lugha za mitaani huhusisha watu ambao wanatumia lugha za misimu, kama vile labda anaweza akasema mwanga. Mwanga. Neno hili lina maana nyingi sana linapotumiwa hususan na vijana. Kwa hiyo linaweza likawa tukasema labda ni polisi au mgambo au mchawi na kadhalika. Kwa sababu misimu haina maana moja katika mazingira inapotumika hiyo misimu, basi ni wazi kwamba bado tutakuwa na ujumbe unaofikishwa kupitia maneno haya ambayo si sanifu katika lugha tunayoitumia ya Kiswahili sanifu. Na kipengele kingine cha saba ni kipengele kinachoitwa matumizi ya lugha ya kishairi. Lugha ya kishairi. Lakini hiki tukumbuke kwamba kiko kwenye ushairi peke yake.
Zaidi tunaikuta katika ushairi. Ikiwa mwandishi ametumia hadithi halafu ndani yake akaingiza maneno ya kishairi, tunaweza tukaona anapata ugumu wa kuweza kueleweka. Lakini lugha ya kishairi ni lugha ya aina yake, ni lugha ambayo inakiuka taratibu za kisarufi katika utumizi wa kawaida wa lugha. Kwa hiyo ni lugha ambayo inajitofautisha kwa kiasi kikubwa na zile taratibu za kawaida za kisarufi. Kwa mfano, unakuta shairi limechukua kipande cha mstari kinachosema kaja mjombaye, kaja mjombaye. Sasa pale kwa maneno ya kawaida mtu akianza kusema hivi mtaani hataweza kueleweka, lakini hii lugha kwa sababu inamvuta mshairi aweze kutambua kwamba kuna ujumbe unaotakiwa hapa, maana yake mjomba wake amekuja, mjomba wake amekuja au amefika. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kuona kwamba ni lugha ambayo inatumika sana. Wakati mwingine mwandishi katika kipengele hiki anaamua kudondosha baadhi ya maneno na kuyaunganisha, kama mjomba wake inakuwa mjombaye. Wakati mwingine anaweza akaongeza hata baadhi ya silabi katika maneno fulani ili mradi aweze kutimiza idadi ya silabi au mizani katika shairi lake, au kuleta tu mvuto kwa neno ambalo analipenda yeye mwenyewe. Lakini pia kipengele kingine cha matumizi ya lugha katika hizi mbinu za kifani ni tamathali za semi. Tamathali za semi ni utumizi wa maneno yenye kulinganisha pande mbili au dhana mbili tofauti au zinazofanana ili kufikisha ujumbe mahususi. Nitaandika maneno machache hapa kwamba ni uteuzi wa maneno au uteuzi maalum wa maneno yenye kulinganisha pande mbili kwa lengo la, tena ujumbe huu ni ujumbe mahususi, sio ujumbe tu wa kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla, kama utaweza kuwa ulipitishwa vizuri kwenye madarasa ya awali, hususan kidato cha pili, cha tatu, cha nne na kadhalika, wewe ukiwa mwanafunzi wa kidato cha sita, ni wazi kuwa swala hili la tamathali za semi si geni, na tunazo tamathali za semi nyingi sana ambazo hutumiwa na watunzi wa matini hizi ambazo tunazichukulia kama mifano ya kujibia maswali yetu. Nitazitaja hapa baadhi ya tamathali za semi ambazo kwanza ni tashbiha. Tashbiha ni tamathali ambayo hulinganisha vitu viwili au zaidi kwa kutumia maneno kama mfano wa, mithili ya, mithili ya na kadhalika. Kwa hiyo mtu anakuambia kwa mfano, anasema mrefu kama mlingoti. Tayari kuna dhana ya mlingoti, na mtu akiwa mrefu anaoneshwa kwamba huyu ni mrefu kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo lengo hapa la kufikisha ujumbe katika tashbiha hiyo ni kuonesha kwamba huyu mtu ni mrefu kiasi gani. Ingekuwa rahisi tu tungesema ni mrefu, lakini ikawa haiwezi kuoneshwa wazi, lakini tukitumia tashbiha inajionyesha vizuri zaidi. Lakini upande mwingine kuna tamathali ya semi inayohusu sitiari. Hiki ni kipengele cha tamathali za semi ambacho kinahusisha maneno ni. Nafupisha tu kwa kukumbuka kwamba hapa kuna maneno ni, Kama, lakini kama hatulitumii sana, kwa hiyo inabidi niliondoe hapa. Tukiliweka hapo linaweza likarudi kule kule. Tuweke neno ni, ndiye, si, siye. Na nitatoa mfano kwa kuongea. Mimi ni simba wa vita, au unasema Nyerere ni simba wa vita. Unapotaka kuonesha ujasiri, ujumbe wa ujasiri kwa mtu kama baba wa taifa, unampa sifa kwa kuweka neno ni pale pale. Ni wazi kwamba utaoneshwa kuwa huyu anazungumzia ujasiri kwa kulinganisha vitu viwili. Unaweza ukasema basi ukikutana na simba sio maana yake kwamba ndio yule ndio Nyerere. Hapana, Nyerere ni simba wa vita. Maana yake kuna mambo hapo ya kuhusishwa ya pande mbili. Nadhani inaeleweka. Kwa hivyo sitiari ni tamathali ya semi ambayo huhusisha sana masuala ya kulinganisha vitu viwili au zaidi kwa kutumia ni, ndiye, si, siye. Ukielewa dhana hiyo, nadhani haitakuwa na changamoto kubwa. Kipengele cha tatu ambacho kinahusiana na tamathali za semi ni tamathali ya semi aina ya takriri. Kama nilivyosema, tutahusisha tamathali za semi chache. Kwa hiyo kwenye upande huu wa takriri, hii ni tamathali ya semi ambayo huhusisha kurudia rudia silabi, neno au hata kipande cha maneno fulani au kifungu cha maneno fulani. Kwa hiyo kuna kurudia, kurudia rudia silabi, wakati mwingine hata sauti, halafu kuna maneno au kifungu cha maneno. Kimsingi, ikiwa mwandishi ameamua kutumia tamathali hii ya semi, lengo kuu utambue ni kufikisha ujumbe wa msisitizo. Kwa mfano, akisema sitaki, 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 ana uwezo wa kurudia hata mara tatu jambo hilo. Na ni kweli kwamba mtu akisema mara moja sitaki na mtu akasema mara tatu sitaki, ujumbe unatofautiana. Ikiwa huyu amesema mara moja, pengine yule mtu anaweza asichukulie uzito, lakini yule atakayesema mara tatu sitaki, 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 maana yake kuna tofauti kubwa ya matumizi hayo. Kumbe ni vizuri kuitambua hii tamathali ya semi inaitwa takriri, ili tuweze kuitumia au kuielezea wakati wa kujibu matini yetu tutakayokuwa tumepewa, kama tutaikuta hiyo mbinu imetumika. Tamathali nyingine ya semi ambayo tunaihusisha hapa ni tamathali ya semi ambayo inaitwa mdokezo. Mdokezo, kama lilivyo neno dokeza, kama lilivyo neno dokeza, maana yake ni kwamba mwandishi hamalizii maneno yote ambayo angeandika katika matini au katika sentensi hiyo, bali anakuachia wewe msomaji au mtathmini uweze kutafakari jambo gani linaweza kujazwa hapo. Kwa hivyo anakudokeza tu. Kwa hiyo mdokezo ni kuacha au kutumia maneno fulani na kutomalizia maneno mengine kwa lengo la kutafakarisha hadhira au kuifanya hadhira iweze kujibu swali. Wakati mwingine anapokuambia tu tulikuwa wangapi? Wanne, tatano, watano, wanne, watano au sita.
Wewe unaweza ukawa unasoma kipengele hicho kama mfuatiliaji, maeneo haya yanawekwa kwa vistari hivi ili kukuonesha kwamba humo ndimo kulimotakiwa kuwamo maneno mengine ambayo yanakufanya wewe msomaji uweze kutafakari zaidi. Kipengele cha mwisho kwa upande wa tamathali za semi ambacho ni vizuri tukizungumzie ni kipengele cha mjalizo. Mjalizo. Neno kujaliza maana yake unajaza vitu vingi katika eneo fulani. Unajaza vitu vingi kiasi kwamba vinakuwa na mfululizo. Kimsingi hapa tunazungumzia mfuatano wa matukio yaliyoorodheshwa, yaliyo katika orodha, hususan matendo, ili kufikisha ujumbe fulani. Hili ni jambo muhimu ambalo mwandishi anaweza kuliteua katika kazi yake au matini yake. Mfano, tuchukue hii matini Juma, au sentensi hii: Juma aliamka akanawa, hakuangalia saa yake, lakini alikimbia mbio. Alikimbia mbio kuelekea darasani. Kwa hiyo hapo kuna matukio mengi, wengine wangesema matukio mzo. Matukio mengi yameorodheshwa na yamejazwa hapo ili kuweza kupata wewe ujumbe ambao mhusika Juma aliufanya. Aliamka, akanawa, hakuangalia saa yake, lakini alikimbia mbio kuelekea darasani. Pengine lengo la mwandishi wa matini kama hii ni kuonesha kuwa Juma alikurupuka, ana tabia ya kukurupuka. Kwa hiyo kama kuna matukio kama haya yamewekwa, ni vizuri upige break hapo au utulie kidogo, uangalie kwa nini ameorodhesha hayo matukio mengi kiasi hicho. Kuna lengo mahususi la kwa nini mwandishi ameamua kuweka azma yake ya kuweka hivyo. Ndugu mwanafunzi, hivi sasa tuingie moja kwa moja kwenye mbinu za kujibu maswali yanayohusu mbinu za kisanaa au usanifu wa maandishi kwa kipengele hiki hiki tulichokijadili au tulichokionyesha sasa hivi cha matumizi ya lugha. Tukumbuke kuwa azma ya kipindi hiki ni kutatua changamoto za wanafunzi katika kujibu maswali. Kwa hivyo, karibu katika matini chache ambazo nimeziandaa kwa ajili ya kupata mwelekeo sahihi wa jinsi gani tunaweza kujibu maswali haya. Kwanza, matini yetu ni hiyo na swali linaonekana, na kama swali lilivyowekwa hapo ni kwamba linasema au swali limeandikwa kuwa fafanua mbinu za kisanaa za lugha zilivyofanikisha kufikisha ujumbe wa msanii katika matini ifuatayo. Moja kwa moja tunajaribu kukumbuka kuwa mada hii tunapokuwa tukijibu maswali yake hatuwezi kutumia ule utaratibu wa kuandika insha. Tunaandika kwa mistari mifupi mifupi au sentensi fupi fupi. Kwa hiyo nitakuelekeza tu baadhi ya vipengele tulivyoviona katika majadiliano ya kipindi hiki na jinsi ambavyo vipengele hivyo vinaweza kubainishwa katika matini na jinsi ya kuvijibu. Tukianza na kipengele cha kwanza cha wepesi au ugumu wa lugha. Katika matini yetu sentensi za mwanzo inaonyesha kuwa sentensi za mwanzo zimetumia lugha nyepesi. Kwa mfano, unaona ujumbe unafika moja kwa moja. Mmakonde mmoja alikwenda shambani kwake akakuta ngedere anakula mahindi. Hata sentensi ya pili pia. Kwa hiyo ni wazi kuwa mwandishi ametumia lugha nyepesi katika matini hii. Kipengele kingine cha matini ambacho tutakiona au tunakiona sasa hivi hapo na kinajionyesha wazi ni kipengele cha lugha ya taswira au lugha ya picha. Tulichokiona ni kwamba lugha hii hutumia maneno maalum yenye kuwasilishwa kwa uficho, lakini uficho huo ni wazi kwamba una lengo la kufikisha ujumbe rasmi. Kama utaona hapo kuna lugha ya picha kwa neno ngedere, halafu makonde, halafu tukitumia maneno haya makonde, lugha ya picha inayowasilishwa hapo kimsingi ni Makonde anawakilisha wakulima au mkulima. Mkulima siku zote akiwa anahangaika kutafuta riziki kwa kutumia kilimo, anapambana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo Makonde ni lugha ya picha, ni picha tu inayoonyesha kwamba hapa Makonde ni mtu ambaye anafanya kazi au mali zake ni kilimo. Kwa hiyo wewe katika kuandika jibu hilo utasema au utaandika kuwa mwandishi ametumia lugha ya picha kwa kuwa ametumia maneno kama vile ngedere kwa maana ya wanyama waharibifu, makonde kwa maana ya wakulima au mkulima anayefanya kazi akipambana na changamoto mbalimbali. Hivyo tu ukiandika, nadhani utakuwa umewezesha jibu lako liwe la mfano kuhusiana na kipengele cha taswira. Huo ni mfano wa jinsi utakavyotumia mbinu hii utakavyoikuta kwenye matini. Kipengele kingine cha matumizi ya lugha ambacho tutakizungumzia na tulishakizungumzia ni semi. Katika matini hii kuna semi nyingi sana. Mojawapo ni hii, aliona nyota tu. Aliona nyota tu ni neno ambalo sio la kawaida sana. Kipengele hiki kinahusisha neno au maneno aliona nyota tu. Maneno haya kimsingi yanaazimia kuonesha misemo ambayo ni ya kuonesha mtu alivyochanganyikiwa. Nadhani utaona hapo kwamba Makonde alipodondokewa na maji yale machoni ni kwamba hata kama ni mtu wa kawaida, lazima kuna tafrani au shida inaweza ikajitokeza kwa mtu hata wa kawaida. Kipengele kingine cha matumizi ya lugha ambacho kinaweza kubainika wazi ni lugha za mtaani. Lugha za mtaani au lugha za makabila imeonyeshwa kuwa ni kipengele kimojawapo katika matini hii, napo si kwingine zaidi ya unaposema uchifanye ujanja, mie hapa na nchale. Ni lafudhi, lakini ni lugha za mitaani ambazo hutumika. Ni wazi kwamba ukisema lugha hiyo ofisini na kutolea ujumbe kwa watu walio katika ofisi maalum, si rahisi ukaweza kueleweka vizuri. Kwa hivyo lugha hiyo imetumika maksudi kwa ajili ya kuonesha lugha za mitaani au lugha za makabila, pamoja na kwamba inachukua hadhi ya lafudhi. Kwa hiyo wewe utaandika katika jibu lako kuwa mwandishi ametumia lugha ya mitaani au lafudhi za makabila kuonesha uhalisia au ujumbe wa uhalisia wa wahusika. Ikiwa ni unatoa mfano sasa huo kwamba ni kwa mfano kwenye mti huu huu ukichuka nchale na ukibakia huko huko nchale. Kipengele kingine ni matumizi ya maneno maalum. Hapa tunalo wazo la kubaini maneno yaliyo kinyume. Hapa ametumia maneno ukichuka nchale, pamoja na kwamba ni lafudhi, na ukibakia huko huko nchale, ni maneno yaliyo kinyume. Kushuka ni kuondoka sehemu hiyo, lakini pia kubakia napo ni kinyume cha kushuka. Kwa hiyo mwandishi aliamua kuteua hayo ili aweze kukufikishia ujumbe kwamba hali iliyokuwa imetangazwa na Makonde pale ilikuwa ni hali ya hatari, haikuwa hali ya kawaida. Jambo jingine ambalo tunaweza kulichukua hapa ni swala la tamathali za semi, na hapa nitakubainishia kwa muda tulionao tamathali ya semi aina ya takriri. Ni wazi kwamba Kuna maneno hapa yamerudiwa rudiwa, yani wengedere wengedere nimekuona. Na maneno wengedere wengedere tayari unaonesha yanarudiwa rudiwa ili kuonesha msisitizo wa mtunzi kwamba yule mhusika alikuwa amefanya jambo fulani la msisitizo, yani kuona jambo. Kwa hivyo anapomuita mtu ni kwamba anamsisitiza aje au anamsisitiza kuonesha kuwa amemuona. Tunayo matini nyingine kwa ajili ya kuifanyia kazi ya uchambuzi wa vipengele hivyo hivyo vya matumizi ya lugha. Na matini hii kimsingi ni shairi. Kama swali linavyosema, tathmini matumizi ya lugha kadri yalivyotumika katika matini ili kufikisha ujumbe, tumia hoja tano. Kwa hiyo hapa unajikita kwenye vipengele vya matumizi ya lugha, lakini kwa kutumia hoja tano. Kama unaweza ukapata hoja tano, na naamini hapa utaweza kuzipata tu kwa urahisi, kwa sababu lugha ni pana sana katika ushairi. Kwanza tuanze kuliona shairi hili jinsi lilivyo, mtu na malaika. Neno lenye mzunguko halipatikani mwisho. Taruka baadhi ya mistari. Halishibishi kuchosha, huchosha, njiaye ina uchovu. Heri ya mtu ni kwenda njia iliyonyooka. Mabondeni akashuka, mwituni akatumbua. Na mzunguko wa dira mwisho wake ni dirani. Hapati kupanda bara na kushuka baharini. Tazama mashaka gani, njia ya dira si njia. Tujiulize kwamba mtunzi wa shairi hili alikuwa anaazimia kufanya jambo gani. Kwa haraka haraka tuweze kutambua maudhui na ujumbe ili tuweze kupitia vizuri vipengele vya lugha. Ni vizuri kutambua ujumbe na maudhui au dhamira ambazo zimewasilishwa na mwandishi katika shairi hilo, ya kwamba au kwanza kabisa tutambue kuwa dhamira kuu ya shairi hili ni ujasiri katika kufanya kazi au kufanya maamuzi yanayohusu kazi fulani. Msanii amesema kuwa mtu kuwa jasiri ni jambo muhimu ili kuweza kupata mafanikio ambayo ameyatarajia. Lakini pia katika ujumbe utauona kwa mistari michache uliyoisoma au ambayo umeipitia ni kwamba katika shairi hili mtu anayeamua jambo pasipo kuteteleka ni lazima atakuwa amefanikisha azma fulani. Ana nafasi kubwa ya kufanikisha azma fulani. Na sasa ni wakati mwafaka kukubainishia vipengele muhimu ambavyo vimejitokeza katika matini hii. Cha kwanza ni wepesi wa lugha. Tayari neno lenye mzunguko halipatikani mwisho. Tayari unaona lugha iliyotumika hapa inapeleka ujumbe ni nyepesi. Wa huku hafiki huko wala halina malisho. Kwa hiyo mwandishi alipoteua maneno hayo alikuwa anataka kufikishia ujumbe kwa maneno ambayo ni ya kawaida ambayo huwa mtu yote katika maisha yake ya kawaida huyatumia. Kwa hiyo kwa ujumla wepesi au ugumu wa matini hii ni kwamba mwandishi ametumia lugha nyepesi. Lakini pia kipengele kingine cha matumizi ya lugha ni misemo. Katika swala la misemo tunajaribu kuona kuwa kuna misemo mingi imetumika. Angalia msemo huu, heri ya mtu ni kwenda njia iliyonyooka. Ni kama anataka kutunga msemo au usemaji ambao anauelekeza kwa watu wapate ujumbe. Na mzunguko wa dira mwisho wake ni dirani. Utaweza kuona ni kama anautunga usemi wa methali katika eneo hilo. Kwa hiyo usisite kutumia mbinu hii kuieleza kuwa mwandishi ametumia semi ambazo ni methali au misemo. Upande mwingine tunazungumzia kipengele cha matumizi ya lugha katika swala zima la lugha ya picha. Tayari hapa kuna maneno ambayo yametumika katika lugha ya picha. Mathalan, Mabondeni akashuka, mwituni akatumbua. Pale unaweza ukaona kuwa neno mabondeni si neno la kawaida tu ambalo mwandishi amelisema. Sio watu wote wanakwenda mabondeni. Yawezekana wapo wengi ambao huwa wanatembea katika hali ya kawaida, lakini bondeni si pahala pazuri. Mabondeni akashuka, mwituni akatumbua. Kwa hiyo kushuka bondeni, mwandishi anakuchukulia kuwa ni kwenda kwenye mazingira ambapo kuna dhiki ya utafutaji au kazi ngumu ya kufanyika huko, ili uweze kupata azima yako ya kupata tija au kipato ulichoazimia. Kwa hiyo neno mabondeni ni lugha ya picha. Katika swala zima la uteuzi wa maneno maalum, tuzungumzie kipengele hiki kwa kuangalia kuwa kuna mzunguko wa dira, mwisho wake ni dirani. Kuna maneno haya yametumika. Lakini pia uteuzi wa maneno dira na dirani kuwa maneno maalum, chukua na haya kuwa ni maneno yaliyo kinyume. Hapati kupanda bara na kushuka baharini. Bara na baharini unaweza ukachukua ni mfano wa pwani na bara. Kwa hiyo maeneo hayo mawili yako kinyume. Unakwenda pwani maana yake hauko bara. Unakwenda pwani maana yake hauko bara, na unapokwenda baharini au pwani maana yake uko sehemu nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Kwa hivyo anapozungumzia kuzunguka kwa huyu mtu mtafutaji kwamba hapati kupanda bara na kushuka baharini, maana yake ni jinsi ambavyo mtu anaweza akazunguka maeneo haya mawili tofauti sana, lakini nia yake ya kutafuta riziki ikawa inatakiwa kutimizwa. Kwa hiyo vipengele hivi vya lugha unaweza ukavibaini vingine vingi katika matini hii hii, lakini ni vizuri ukiwa umetulia na umeandika mambo muhimu katika daftari lako uweze kubaini vipengele vingine muhimu ambavyo vimejitokeza kwa upande wa matumizi ya lugha. Kumbuka swali linakutaka ueleze hoja tano. Nimejaribu kukufafanulia na jinsi ambavyo utavibaini vipengele hivyo. Kwa hiyo karibu sana. Sasa mwanafunzi, nadhani utakuwa tayari kwa kujiweka sawa hata kujibu swali lako mwenyewe. Kwa maneno mengine, ninaweza nikakuacha ukatembea mwenyewe hata kujibu swali la mfano kama hili. Eleza mbinu za kifani kwa kuzingatia umahiri wa lugha wa msanii ukitumia matini ifuatayo. Matini hii nimekuwekea hapa ni fupi tu, unaweza ukaibaini kwamba ina vipengele vingapi vya lugha, na nadhani kwa kufanya hivyo wewe utakuwa umepata maarifa ya kutosha, kwanza kutathmini ubora ambao umejibainisha katika matini hiyo, lakini pia utakuwa umetambua vipengele muhimu vya mbinu za kisanaa hususan upande wa matumizi ya lugha na jinsi ambavyo vimejibainisha katika matini hiyo. Napenda kukutakia kila la heri katika masuala yako ya kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kidato cha sita au mitihani mingineyo yote, lakini pia ninakuagiza kuwa ikiwa kuna changamoto yoyote basi usisite kutoa hoja kwa maana ya kuuliza swali ili uweze kusaidiwa, kwa sababu kipindi hiki kina azma ya kukusaidia popote ulipo. Karibu sana, asante.